Taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni kwamba baada ya kukaa nje na kukosa mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama, sasa ni rasmi mlinzi wa kushoto wa klabu ya Yanga Joyce Lomalisa Mutambala amerejea mazoezini tayari kuungana na kikosi cha Yanga kilichopo kambini Avic Town kikiendelea kujifua vikali na mazoezi ya kuwakabili Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu utakaochezwa katika uwanja wa Azam Complex. Lomalisa alipata jeraha katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Desemba 2 mwaka huu huko jijini Dar es Salaam. Jeraha alilolipata Lomalisa lilimfanya ashindwa kuendelea na mchezo huo ambapo alifanyiwa mabadiliko ya lazima na nafasi yake ikichukuliwa na Nickson Kibabage. Hata hivyo, mchezo huo ulitamatika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Baada ya jeraha alilolipata katika mchezo ule, Joyce Lomalisa Mutambala alikosa mchezo wa pili uliofuata dhidi ya Medeama ambao ulichezwa katika nchi ya Ghana na kutamatika kwa kila timu kupata goli moja. Lomalisa amerejea kambini Avic Town kuungana na kikosi kinachojifua vikali kukabiliana na Mtibwa Sugar katika mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa 10 wa klabu ya Yanga tangu michuano ya ligi kuu Tanzania bara ilipoanza kutimua vumbi msimu huu. Mlinzi huyo wa kushoto huenda akawa katika mipango ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi kuelekea kuwakabili Mtibwa Sugar wikendi hii, kwani ameanza mazoezi rasmi pamoja na timu kambini. Kurejea kwa Lomalisa katika kikosi cha Yanga kumeongeza utajiri wa machaguo ya wachezaji kuwa mapana kwa kocha wa klabu hiyo, hususani katika eneo la ulinzi wa kushoto ambapo mara nyingi Lomalisa amekuwa akitumika katika kuongeza mashambulizi hasa kumwaga majaro awapo uwanjani. Tangu kuumia kwa Lomalisa amekosa mchezo mmoja pekee ambao ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama ulioikutanisha Yanga dhidi ya Medeama na kupigwa huko mjini Kumasi nchini Ghana. Hadi sasa klabu ya Yanga inashikilia nafasi ya pili katika msimamo wa NBC Premier League ikiwa na alama 24, wakati Azam FC wao ndio vinara wa ligi hiyo wakiongoza ligi kwa tofauti ya alama 4 na klabu ya Yanga, huku wao wakiwa na faida zaidi ya kuwa na akiba ya michezo zaidi ya miwili. Hii ni Mawengi TV, mimi ni Karebo Mashaka. Tafadhali endelea kutazama video zetu na kushare, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya pindi zinapotokea ulimwenguni.